Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo.
Oh. Ulilala?
Mm.
Wewe kwa uvivu. Saa ngapi saizi jua lote ile mwanangu nalala?
Kwani mama kuna nini nikilala mchana?
Haya, leo tunakula nini?
Mi sijajua.
Jana tumekula miogo. Leo tupike mbale.
Chakula chochote mama yangu mimi nakifurahia. Yaani chakula chochote kinachopikwa na yeye mama yangu mimi nakipenda na nakifurahia.
Basi hamna shida. Tunapika ubwabwa, nikachumi zangu mbaazi, ndio tufanye mambo.
Sawa.
Nikuulize kitu Mariedo. Mbona Morgan siku simuoni? Vipi?
Mama, hiyo tabia ya kumuulizia Morgan umeanza lini? Kwa sababu wewe na Morgan hamuelewani na umpendi kabisa. Sasa sijui leo huo upendo sijui umetokea wapi mpaka unamuulizia Morgan.
Unajua siku zote siku hazifanani mwanangu. Maana ule pia ni binadamu kama mimi. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema sababu si kawaida yake akaukage hapa. Nikasema ngoja nikuulize imefanya vibaya. Maana najua fika utakuwa unafahamu wapi alipo. Eh?
Kiukweli mama, mimi mwenyewe sijui Morgan yuko wapi. Ila mwenyewe pia nimeona kimya na huu kimya yake sijauzoea. Ila natumaini atakuwa salama.
Eti eh? Tuachane naye. Hebu kuja kwa nikachunga zangu mbaazi tuje sawa.
Sawa.
Ulikuwa wapi? Mimi toka jana nakutafuta.
Jana nilikuwa kwa mganga. Hivyo kichwa kilikuwa kinaniuma. Sasa nilivyoenda kule, yeye akaniambia nimwachie kichwa ili akitibie. Ndio leo nakifuata. Sasa kama kuna kitu unataka kuniambia, ngoja nikaweke kichwa changu niambie.
Huu ni mfuniko. Yaani afadhali hata Morgan pipa unaweza kuwekea maji.
Wewe. Tuwe maji uje hapa.
Nataka uniambie kilichokuchelewesha jana wewe kufika hapa nyumbani ulipotoka shule ni kitu gani? Maanake jana umechelewa kufika nyumbani tofauti na siku zingine zote. Haijawahi kutokea wewe kufika mpaka saa 1 usiku hujaiona nyumba yako hapa.
Mama, shule.
Nisikilize kwa makini. Jana umechelewa kufika hapa nyumbani. Filihali darasani mmetolewa, shuleni mmetolewa mapema. Ulipitia wapi? Maana mimi nimetoka, nimeenda mpaka kwa Selina, haupo. Nimeenda mpaka shule, wewe haupo. Na shuleni hakuna mwanafunzi hata mmoja. Wewe ulipitia wapi ukachelewa kufika hapa nyumbani? Na ni kitu gani hicho ambacho kimekuchelewesha wewe kukanyaga kwenye uwanja huu?
Mama, nilikuwa nimepewa kazi.
Ulipewa kazi? Ulipewa kazi na nani? Na kazi hiyo, maana shule nzima hakuna mwanafunzi hata huyu mmoja. Kazi hiyo wewe ulikuwa unafanya sehemu gani? Maanake mimi shule nimefika. Ulikuwa unafanya sehemu gani wewe shule? Na nilipomuuliza Selina amesema mmerudi wote, mmeachana njia, wewe unakuja nyumbani na yeye anaelekea kwake. Wewe ukachelewa kufika, hiyo kazi ulipewa na nani hapa? Aliyekutuma wewe kazi hapa katikati kabla hujafika hapa nyumbani alikuwa nani? Mwanaume mwanamke? Tunaongea na wewe.
Mama.
Sasa unajiwasha nini? Unaacha kunijibu.
Mama, nilipewa kazi na mwalimu.
Mwalimu nani huyu ambaye alikutuma wewe kazi wakati wanafunzi wote mmesharuhusiwa darasani? Kila mtu aende kwa mama yake mzazi. Wewe ulitumwa na mwalimu nani huyu?
Mwalimu Okello ndo alinituma.
Alikutuma nini mwalimu Okello?
Alinipa kazi.
Eh?
Aliniambia, alinituma. Aliniambia.
Mbona unaongea vizuri?
Mama, nakwambia sasa.
Unaniambia nini sasa? Nini unachonihadisia? Mbona sikuelewi unachokiongea? Mwalimu Okello kafanyaje?
Mwalimu alikuwa kaniambia nikamsaidia kufanya usafi kwake.
Unasemaje? Mwalimu Okello alikuwa amekutuma kamfanyia usafi nyumbani kwake anakoishi. Sio shuleni. Sio darasani. Unasemaje wewe?
Mwalimu alikuwa nikafanya usafi kwake.
Mwalimu Okello alikutuma kufanya usafi nyumbani kwake. Wewe mfanyakazi wake wa ndani. Wewe mke wake. Toka lini
Mtu wa kwanza kaniambia hapo nikafanya usafi.
ukamfanyia usafi nyumbani kwake? Mimi nimekupeleka shule wewe kwenda kusoma au kwenda kufanya kazi usafi majumbani kwa walimu?
Mama, ukimkatalia anakupiga.
Wewe. Wewe.
Mama zangu mimi nakwambia.
Umeanza wazimu wewe. Nakuuliza umeanza wazimu?
Hamna.
Sasa hamna mimi nikuambie wewe asubuhi, nenda shule kasome. Na kilichokupeleka shule wewe kwenda kusoma. Nilikupeleka shule ili ukawe mfanya kazi. Mwalimu Okello akuchukue wewe akupeleke nyumbani kwake ukafanye usafi. Kwa ajili mfanyakazi wa ndani anaogopa nini?
Mama, hata Selina,
Wewe acha ujinga. Nimefika mpaka kwa Selina mimi. Na Selina kaniambia mmetoka wote shuleni. Na shuleni mmeruhusiwa mapema kabisa.
Mama, mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, mwalimu Okello Sitanii mama.
Unanitania mimi eh? Nakuuliza unanitania mimi?
Sitanii kweli, nakwambia ukweli. Mwalimu Okello kaniambia na ukimkatalia anakupiga mama.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Nitakwenda kumkomesha Mwalimu Okello. Nitamfuata huko huko anakopatikana Mwalimu Okello, nitakwenda kumkomesha. Ni tabia ya kukuajiri wewe kwa mfanyakazi wake wa ndani. Iwe mwanzo na mwisho. Mimi sikukupeleka shule uende ukafanye kazi za walimu. Nimekupeleka shule kwenda kusoma. Nataka hii tabia niikomeshe. Nitakwenda shule kwa mwalimu mkuu. Nikome kwa mwalimu mwingine yeyote yule. Asisubutu kukutuma wewe kwenda kumfanyia kazi nyumbani kwake. Mimi nimekupeleka shule kwenda kusoma, kupata elimu. Tumeelewana wewe? Alafu nikusikia siku nyingine mbavu.
Ngoja ondoka shule tu.
Nienda mama.
Sasa unaenda saa hizi saa ngapi? Tena huna hata uniform hapo. Unaenda saa ngapi sasa huko?
Yaani mama, sasa hivi shule yenyewe hata sitamani hata tena nakwenda.
Ushaanza tena. Utamani kivipi?
Sasa nimeshaanza mama, kuna madamu amekuja mgeni anaitwa Madam Maya. Yaani unajua ananichukia.
Madam nani?
Madam Maya.
Maya. Huyo mwalimu mgeni.
Ndio.
Ehe.
Ananichukia mpaka ninaona. Kosa unakuta sio kosa, ananipiga. Nimefanya kazi yaani ananitafutia visababu tu visivyo vya maana.
Ina maana wanafunzi wote akutafutie wewe sababu. Una kipi?
Na mimi ndo namshangaa, shule nzima ananiona mimi tu.
Sasa naona wewe ushaanza wewe naona ushaanza utundu. Hawezi mwalimu kukuchukia hivi hivi. Yaani wanafunzi wote akuchukie wewe kwa vipi? Na mwalimu huyo unasema mgeni. Mmezoeana lini mpaka leo akuchukie?
Hivi mama, tokea nimeanza form 1 walimu wengine wote wanashindwa kunichukia, anakuja tu anaanza kunichukia.
Wewe unataka kuanza kutega shule, huna lolote. Umeona? Unataka uanze kutega shule. Sasa hapa utegi. Yaani hapa wewe shule utaenda. Huyo madam sijui Mae, sijui nani, hamna cha kukuchukia wala nini. Nitaenda kwa mwalimu mkuu wako, niende nikamvizie.
Sawa mama, mimi ni amenichosha mpaka natamani hata na shule niache kabisa.
We, angalia ulikotoka kwanza. Alafu mpaka sasa hivi tunaambiwa uchoke shule, uchoke shule, umchoke nani? Umchoke nani shule?
Hivi mama, nikikuonyesha mikono kwa yanavimba vimba tu kila siku kupigwa bila sababu.
Hii alafu mwanangu, kwanza neno hilo la kusema eti mimi nitaacha shule. Hivi ujasiri gani huo? Hivi ninavyotabika mimi kukusomesha wewe, leo uache tu kiasara eti kwa vile mwalimu mgeni sijui anakuchukia wewe, kwa nini akuchukie?
Sijui.
Yaani wewe una hata huruma na mimi. Kazi zote ninazofanya ili nikusomeshe wewe, wewe huna hata wazo. Naona sasa hivi wewe ushakuwa. Wewe ushakuwa. Sasa kama leo hutaki kwenda shule, mimi kesho nitaenda kwa mwalimu. Mwalimu mkuu nikaongee naye nijue tatizo liko wapi. Kama tatizo lako utatafuta mbeleko ya kunibebea mimi.
Yaani mama, kama juzi nimefanya, ameacha kazi darasani, nimefanya, kanikatisha yote, nikiangalia wengine jinsi amejaza ndo kapata hivyo hivyo, na mimi nimefanya hivyo hivyo, mimi ananikatisha. Sasa hiyo nini?
Merina, Merina wewe, yaani Merina unapenda sana kulalamika. Merina mwanangu. Mwalimu mwenyewe kaja juzi, hata miezi mitatu bado, hata miezi sita bado, leo akuchukie wewe kwa nini? Au wewe kuna kosa umemfanyia mwalimu?
Sasa hata kama mimi mwanafunzi wake kuna kosa nimefanya, si niambie tu umenikosea kitu fulani kuliko kunichukia.
Kwa hiyo
Mimi akinichukia sana nifundisha nini?
mwalimu hawezi kukuchukia wewe bila sababu. Alafu mwalimu ni mlezi wa watoto. Kwa nini akuchukie wewe? Siku zote mbona hujaje kusema mwalimu anakuchukia? Wanafunzi wote walioja kule shuleni akuchukie wewe tu. Kuna nini hapa? Hapa kuna nini unachonificha?
Sasa mama, mimi na wewe ni mtu mzima, jaribu kujiuliza kwa nini siku zote siji nikakwambia kuna mwalimu hata mmoja ananichukia.
Naomba usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole. Kakufundisha nani hivyo? Nimekufunza hivyo wewe?
Mama, sijakunyoshea kidole.
Hicho kidole ulikuwa unamnyoshea nani? Shetani? Merina. Merina mwanangu, mbona sijakufundisha hivyo? Sasa wewe shule utaenda. Kule shule kule utaenda. Kama kuna kosa wewe umelifanya, mimi nitajua kule. Nitaenda kuongea na mwalimu mkuu, nitaenda kuangalia tatizo liko wapi. Maana nakujua wewe. Sasa hivi unapenda sana kuongea. Mwalimu kaja juzi. Leo useme amekuchukia. Akuchukie vipi? Bila kosa.
Mama, tatizo lako yote nikikwambia kitu.
Na kama kuna kosa lazima akuchukie. Kama umefanya kosa lazima wewe akuchukie. Mtu hawezi kukuchukia bila kosa.
Sasa mama, yule ni mwalimu, kama nimefanya kosa kwa nini asiniambie umekosea kitu fulani? Mimi akinichukia ananifundisha nini?
Na tatizo la wanafunzi nyinyi mimi nawajua. Nyinyi wanafunzi ni kwamba mwalimu akiwaambia kitu, yani hamtaki kumuelewa. Mnataka nyinyi muwe juu, mwalimu wawe chini. Ulisikia wapi? Sasa ukienda kwa mwendo huo, lazima mwalimu akuchukie. Hawezi kukuchukia bila sababu. Siku zote mbona hujaja kusema? Mbona hujaja kusema kama mwalimu anakuchukia au kuna mwalimu yeyote anakuchukia? Kuja juzi tu leo hata miezi sita bado akuchukie wewe kivipi? Merina mwanangu, hebu soma. Angalia mamako ninavyohangaika. Angalia mamako ninavyopata shida kwa ajili ya kwako. Najua ukisoma wewe utanikomboa mimi. Ukisoma wewe mimi nitapata faida. Unapoanza hapa sasa hivi nataka sijui niache shule. Ina maana uache shule kwa swala hili la kukuchukia mwalimu? Ulienda kumshtakia mwalimu mkuu? Au unajiamulia tu nataka uache shule? Au usiende shule? Ulienda kumwambia mwalimu mkuu?
Hivi mama, mwalimu
Jibu kwanza. Ulienda kumwambia mwalimu mkuu?
nimwambia.
Sasa unaposema anakuchukia unataka uache shule, kujiamulia wewe tu. Yaani kirahisi rahisi tu unaniambia mimi, kirahisi rahisi tu unaniambia mama yake tu mimi kama hivi nitaacha shule. Kweli? Naona wewe sasa.
Maliza.
Unataka kunipanda kichwani. Sasa kesho mguu wangu mguu wako, tunaenda shule, naenda kwa mwalimu mkuu nikajue tatizo liko wapi.
Sawa.
Haya, sasa nenda kajiandae kule, twende tukatafute. Tunaona choo kijaisha hiki.
Mama, yani kukaa tu siku moja na kazi ya miima dude kubeba,
Sasa kumbe ulichokalia hapa nyumbani nini?
mimi nitafanya vitu vingine.
Nenda, nimekwambia kajiandae, twende tukatafute makuti. Utajisaidia wapi? Au ndio unataka kujisaidia tena unaangaza angaza nani ananiona?
Sasa mama, haya si yanatosha.
Unaona vizuri? Hebu nenda bwana, usibishane na mimi. Mwangalie kwanza kujilegeza tu. Hivi kijijini kama hapa utaishije kujilegeza huko? Hapa ulime ndo ule.
Tajiri. Tajiri.
Oh.
Ah.
Ah. Bwana Zuberi.
Unachoma ile maneno.
Bwana utajwi.
Ah. Nimelala, nilikuwa na maluelue yangu.
Wewe swaiba wangu, haya mambo utayaacha lini? Jina lako kubwa Zuberi. Jina lako harubadili haitimii mpaka litajwe Bwana Zuberi.
Safi.
Lakini rafiki yangu mambo hayo acha tena.
Yako kama mambo yetu.
Ah, hebu acha vyombo hivyo.
Wewe ushawahi kusikia kuna kaburi la mlevi? Ushawahi kusikia hata siku moja?
Hata nikisikia mimi nitalishughulikia nije.
Sasa nisikilize.
Alete matamu.
Nataka nikwambie jambo. Hivi una kumbukumbu? Au nikikwambia jambo utakumbuka?
Kama jambo zuri naweza kulikumbuka, kama baya naweza nikalipoteza. Ni lete matamu.
Nakupa matamu ya moyo.
Ha?
Unatakiwa ukumbuke. Sasa kuna jambo moja. Nimekaa nikatafakari nikakumbuka jambo. Tulitoa fedha, dolari, mahali, pesa, posa, tukapeleka kwa babake Mariedo tuchukue jumla. Alafu marehemu babake akala ile noti. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa
Lakini mimi ninavyohisi hili jambo halina maana yoyote kwetu au kwangu. Kwa sababu mwanamke umuoe ndani hawezi kukufuria, hawezi kukupikia, kutandika kitanda na mambo mengine. Lakini yule mwanamke mwenye kipofu, haoni, hana thamani yoyote kwangu. Potelea mbali hiyo pesa tulotoa.
kwa hiyo kipofu hana burudani.
Hawezi kuwa kutumika. Mwanamke ni chombo hapa kijijini. Afue, apike, atandike. Sasa ina maana naenda kuongeza mzigo.
Unanielewa kwanza, unielewa?
Na kuelewa vizuri, bora ile mahali ipotee mbali.
Sasa bora awe kipofu atakaa ndani, atafanya vyovyote, lakini usifanye mambo na tumetoa fedha, chukua jumla. Nisikilize mimi. Umeelewa vizuri hapo?
Nikuelewa?
Chukua jumla, chukua goma. Mama kusema kipofu si na nini, huyo sio kipofu, utafuta wako sasa. Lakini sisi wetu sisi nisoma vizuri hapo.
Nimekusoma.
Tafakari, chukua maamuzi.
Wewe ndo mtu wangu wa karibu. Wewe ndo jembe langu, vijana wanasema. Alafu wewe unaona mbali.
Si ndio maana niko hapa.
Ili jambo uliloniambia lina mantiki kwangu, lakini naomba niachie nilifikirie kidogo.
Ukishafikiria unapoteza maana ya fedha.
Unaona mbali.
Haya, wanangu, amjambo?
Hatujambo Matola. Shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Nzuri. Mariedo, nakuona mamangu. Unanyosha nyosha miguu. Haya, mimi naenda zangu kisimani hapo, naenda kuchota maji. Salama lakini.
Ah, salama. Sasa Matola, kabla hujaondoka kwanza, mimi nikupe pole sana.
Hali ya kawaida tu baba.
Pole kwa matatizo aliyokuta, kwa sababu hizi ni changamoto za kila mwanakijiji ambazo anakutana nazo.
Kweli.
Na hata ukisema ujifiche kwa kijijini utajifichia wapi? Kwa tunakubaliana tu na matokeo.
Unajua kuna wakati binadamu lazima ukubaliane na kupokea chochote kinachokuja.
Ni kweli.
Japo wanasema ukubwa jalala, lakini wanasema binadamu ndio jalala.
Kweli kabisa.
Kila kinachokuja kama takataka unakipokea kwenye maisha yako, kije kizuri, kije kibaya, na ndio tayari. Lakini pia safari ya binadamu mpaka kutoka kwenye ujana kwenda mpaka uzeeni, huwa katikati kuna changamoto na vitu vingi sana.
Ah, sana, sana babangu.
Kuna kuanguka, kunyanyuka, kuna kutambaa, kuna kuteleza, kuna kulala, kuna kusimama, vyote lazima uvipokee. Kwa hiyo mimi nikwambie Matola, hiyo ni changamoto na ninaamini Mungu ni mwema, haitajitokeza tena.
Shukuru kwa kunipa moyo babangu. Na mimi nitaendelea kupambana kukaza moyo wangu.
Kaza moyo, kaza moyo.
Haya baba.
Sasa hapana, kabla hujaondoka, Mama Tola, wewe ni moja kati ya binadamu hapa kijijini ambao majina yao hayakauki kwenye vinywa vya watu.
Basi.
Mmoja ni wewe Matola. Matola amekuwa ni mtu ambaye ukizungumzwa mengi, japokuwa ukizungumzwa mengi ya kuonewa, ila anazungumzwa mengi ya kuonea wengine.
Kivipi?
Sawa. Matola, Mungu amekubariki na amekupa rangi yako nzuri, rangi yako nyeupe. Rangi ya mwili wako ni rangi ambayo inavutia kila binadamu. Lakini tunatamani hata moyo wako ungekuwa mweupe kama ilivyokuwa rangi yako. Kwa nini umekuwa moyo mweusi, akili nyeusi, huruma umeitupa mbali, hekima umeiacha kabisa, haipo karibu na wewe. Nimepata taarifa ambayo imenisikitisha sana, imeumiza moyo wangu na sijategemea kama wewe unaweza kudhulumu mali ya mama mjane. Matola, kabla ya kifo cha mume wako, baba yake na binti huyu ambaye hivi sasa ni mpofu wa macho, hawezi kuona tena, Baba Mariedo, enzi za uhai wake alitoa shamba lake zaidi ya eka 6, shamba la mikorosho kumkodisha mume wako. Ni kwa sababu tu mume wako alikuwa ni mfanyabiashara mzuri hapa kijijini. Cha ajabu mume wako amekufa, ameacha ile shamba. Baba Mariedo naye amefariki, shamba liko kwenye mikono yako. Mama yake na ndugu zake wanatoka kuja kudai shamba, wanalikataa, wanalikana.
Hey!
Maana yake nini?
Hebu nisikilize kwanza. Unajua wewe ni kijana mdogo sana hapa kijijini. Umeshaelewa? Hujui chochote kinachoendelea. Mimi hilo swala la kuniambia shamba sijui la baba Mariedo, sijui shamba la nani, mimi hilo sijui na halinihusu. Mimi najua lile shamba la marehemu mume wangu.